Jambo la kawaida, hili si jambo la ajabu, ni jambo zuri tu kufanya hivyo. Hivi sasa hivi tunazo sheria zinafanya hivyo. Labda zinaonekana kwamba hazitoshi. Kwa hiyo serikali inaandaa na iliandaa na ikaleta, tukaikataa kwa maana sio kwamba kwa msingi hatupendi, kwa msingi tunataka sana, lakini mkazo wa serikali kwa ile waliotupa, mkazo wa serikali ulikuwa ni kuwavutia wawekezaji wa nje, kuvuta watu wa nje, na tulidhani hili lina matatizo kwa maana moja tu kubwa, kwamba tusikae hapa tukadhani kuna watu huko nje wana mapesa chungu nzima wanatungojea tu tusafishe nyumba alafu watakuja. Si kweli, si kweli, si kweli. Nchi hii itapotea, itapotea njia ikiwa itakuwa na mkazo huu ambao hauna msingi hata kidogo, hata kidogo. Ni kweli utakutana na mmoja wawili, unaweza kukutana na capitalist moja London, Washington, akasema nchi yenu sheria zake ni mbaya sana, kwa hiyo mnaweza mkazitengeneza zikawa nzuri sana. Hawaji, hawatakuja. Ndio. Mtapata moja, mtapata wawili, lakini mnajizuzua bure tu. Kwa hiyo tulidhani sheria ya maana ni sheria ya kuwawezesha Watanzania wenyewe hapa kuinvest katika nchi yao. Ndio. Kwa sababu sasa hivi tuna watu wana pesa lakini yanatoka nje, hayakai. Ndio hayo baadhi ya mapesa hayo ndio yale tunayosema lete, hatutakuuliza umeyapata wapi. Ndio. Wanahamisha hamisha, wanapata pesa hapa, wengine kwa njia halali, wengine kwa njia haramu tu, wanapeleka nje. Sasa tunadhani ni vizuri zaidi serikali ikawa na sera ambayo inatazama hapa, inasema hapa Tanzania tuna uwezo wa kujiendeleza. Ndio. Kwa hiyo tuutumie uwezo huu. Kwa nini sasa hatuutumii in full? Ni kitu gani kinatuzuia? Sasa tuone hizo sababu hizo tuzipate, tuone kama tunayo matatizo ya ndani yanazuia watu wetu kuwa na imani hapa, ama wawekezaji ama wafanyakazi tu. Wakati mwingine tuna watu manager wazuri tu hawafanyi kazi nchini, wanakimbia. Wengine maengineer wazuri tu, baada ya kufanya kazi hapa engineer anakimbia anakwenda nje. Tuone kwa nini engineer wetu anakwenda kufanya kazi nje baada ya kufanya kazi hapa. Mwingine ni consultant, baada ya kufanya kazi Tanzania anatoka Tanzania anakwenda mahala pengine. Tuone kwa nini. Kwa hiyo tuwe na sera ya kuwatia moyo wa Tanzania wenyewe kutumia uwezo wao wa fedha, wa mali, wa akili kuiendeleza nchi yao. Halafu tunasema tukifanya hivyo basi sasa kama unataka nyongeza ya kusaidia watu wa nje kuja kusaidia, fanya hivyo. Lakini isiwe kwamba msingi wa sera ni kuita watu wa nje na wa ndani hawa shauri yao, hii itakuwa haina maana. Kwa hiyo tumeiomba serikali ilifikirie tena hilo.
The critical view of Nyerere's socialist policies taken by the international financial institutions, by Western governments, and by most North American development economists goes beyond criticism of specific initiatives to an impatient rejection of that very idea that third world governments should seek actively to intervene in their economies, either to advance social justice or to control the direction of their economic development. This parallel argument of Western judgments of Nyerere's domestic legacy have reflected political values that, in contrast to his, attach little importance to communities and are largely unconcerned with equality and are overwhelmingly preoccupied with economic growth.
Kama tunajenga nchi moja, tunajenga misingi ya umoja huo. Tuelewane, tujuane kwamba sisi ni wamoja.